Kama kawaida tunatoa mafunzo namna gani ya kufanya biashara mtandaoni. Hii ni Tip for Biz Skills. Kabla ya kuendelea, naomba usubscribe. Na leo tuko kwenye tutorial yetu ambayo itahusiana na Facebook Business Suite. Facebook Business Suite ni sehemu maalum ambayo ilitengenezwa kukusanya taarifa zako zote kuziweka sehemu moja. Mfano, umeunganisha Facebook, Instagram yako na Facebook kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo unaweza ukawa mtu akicomment au akifanya chochote kwenye Instagram yako unakiona kwenye Facebook Business Suite. Sasa huduma hii nataka nikufundishe namna gani inafanya kazi. Huduma hii inafanyaje kazi? Ni kwamba huduma hii kuna service zote zinazopatikana. Mfano, mteja unaweza ukapost ukiwa kwenye Instagram account, ukajibu comment Instagram account, ukajibu chochote kile ambacho unaona kwamba kinafanyika kwenye Instagram unaweza ukaona. Vile vile unaweza ukaweka kalenda kwamba picha hii nataka niposti kesho kutwa. Vile vile unaweza ukaangalia namna matangazo yako unayoyaposti au na bidhaa zako unazozitangaza namna zinavyotembea. Kwa hiyo hii ni sehemu maalum ambayo mambo yote ambayo yanapatikana kwenye Instagram yako yanapatikana hapa. Kwa unaweza ukaangalia hapa kuna notification, kuna inbox, kuna kalenda, kuna posts na stories, kuna commerce, kuna ads, kuna hii hapa insight, kuna mottos. Yani haya yote ambayo unaona hapa ni kwamba ni mambo ambayo yanahusiana na akaunti yako. Kwa hiyo unaweza ukayafanya kwa wakati mmoja. Kwa ukitaka mfano kufika kwenye hii Facebook Suite, mfano ngoja nikuonyeshe kitu. Fungua Instagram yako, fungua page, fungua page ambayo unataka kuitumia. Kwa hiyo nenda kwenye Instagram page yako, unafungua pale kwenye Business Suite. Kwa hiyo unaweza kuona umefika. Sasa hapa hii ni sehemu unaweza kuona table iko hivi. Ni kwamba hii ni sehemu ambayo unaweza ukaposti picha yoyote na ikafikia kwenye Instagram au account, kwenye Facebook. Unaweza ukaklik ukitaka kuposti picha. Sasa hapa kuna kwa kuko nani mbili, option mbili. Unapoandika hapa ni kwamba unapotoa maelezo hapa ni kwamba haya maelezo yataonekana sehemu zote. Kwa hiyo inaonekana kwenye Instagram, kwenye Facebook. Kwa hiyo vile vile unaweza ukaandika ukaweka tu maelezo yawe tofauti. Ukitaka maelezo yawe tofauti, haya yaondoe, haya hapa yaondoe. Mimi nataka kwenye Instagram kuwe maelezo tofauti na kwenye Facebook, lakini picha ni ile ile. Kwa mfano tunaweza kuupload picha yetu, tuna upload yoyote, mfano tuna upload hii hapa, picha ni moja. So na nataka nikuonyeshe umuhimu wa kuitumia Facebook Suite. Picha ni moja, picha hii hapa tuna post, lakini nataka niweke maelezo hapo ambayo itakuwa tofauti na kwenye Instagram. Kwa hapa na uwezo wa kupost Instagram, nikaposti pia na Facebook. Sasa mimi nataka maelezo yao tofauti. Ikiwa kwamba unataka maelezo tu yawe ni moja, unaweza kuja ukaandika hii hapa. Hii hapa iko kwa ajili yako. Ikiwa kwamba unataka yawe tofauti, kwa hiyo utakuja kuandika hapa utofautishe. Mfano unaweza kuandika T4B skills, T4B skills, share now, share now. Kwa hiyo unaweza kuona hii hapa itakuwa tu kwenye Facebook, iko tu kwenye Facebook. So hiyo ni Facebook. Kwenye Instagram unaweza kuandika subscribe on our channel now. Kwa hiyo hii inakuwa iko kwenye Instagram. So utayaona maelezo yanatokea hapa kwenye Instagram. Kwa Facebook inakuwa iko kwa juu, Instagram inakuwa iko kwa chini. Kwa hiyo Facebook unaweza kuweka link ambayo unataka. Ikiwa unaposti kwenye Instagram unaweza ukaweka link ambayo unataka. Vile vile unaweza ukaweka feeling.
Unaweza uka-add location, kwa mfano Tanzua, Tanzua, nimeandika Tanzua hivyo. So hii hapa naweka location. Vile vile hapa ni kwamba hii location itaonekana kwenye Instagram. Ngoja nikuonyeshe location hii hapa is at Tanzua, Tanzua Mwanza. Kwa hiyo hata kwenye Instagram utaiona hii hapa location. Oh, Tanzua, yes. Tanzua hii hapa inakuwa na location. Vile vile kwenye hapa hapa ulipo unaweza uka-add product. Mfano bidhaa, mteja anaweza kaenda kanunua moja kwa moja kwenye Facebook au kwenye Instagram. Sasa ina depend na wewe umesave vipi. Kwa mfano the product, what is going on? One second. Oh, tutakuwa basi kuna shida kwenye hii ya kwangu, ila hapa unaweza ukaweka na product kwenye hii bidhaa. Kwa hiyo mteja anapokuja kuangalia hii bidhaa ataona product. Mfano tukienda kwenye Instagram, ngoja nikuonyeshe mfano kwenye Instagram Tanzua store. Yes. Hapo unaweza kuona hapa tunataka kuonyesha kwenye Instagram. Oh. Hii hapa, ngoja, hii hapa imenigomea. So nikuambia kwamba unaweza ukaweka product na ikaonekana kwenye mtu ambaye anakuja kuangalia bidhaa yako. Baada ya kumaliza, unaweza ukaposti picha yako, sababu hii picha itakuwa imebeba vitu vingi, itakuwa imebeba product, itakuwa imebeba location, itakuwa imebeba linki. Kwa hiyo ni sehemu muhimu ya kupost, ni sehemu muhimu ya kupost. Kwa unaweza ukaandika hata Insta story pia vile vile. Kwa Insta story unaweza ukaiandika hapa, so ukaweka product zako na ukaposti. Kwa hiyo kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya,